Mto wa Ngong ambao uko Mukuru kwa Njenga na ambao unafurika kwa kishindo mara tu kunaponyesha. Hii ni kutokana na udongo na pia takataka kutoka kwa makampuni. Katika ziara yetu tuliweza kupatana na James K. Kariuki, mkazi mmoja katika eneo hilo na pia mmoja wa nyumba kumi, ambaye anatueleza masaibu yanayowakumba kutoka kwa mto huo wa Ngong. Kariuki anatusimulia vile mto huo unavyofurika zaidi kutokana na udongo ambao umemwagwa katika sehemu hiyo kwa kiwango kikubwa zaidi na kukaribia nyayo za stima ambazo ni hatari sana kwao.
Niko kwa mpaka ya Sinai Mukuru na mpaka wa Ruben, hiyo ni yetu pia, hiyo ni upande wa Makadara na upande wa South Embakasi. Wakati wa juzi mvua ilinyesha zaidi, tuko katika mtoni unaitwa Ngong River. Hii Ngong River maji ni mengi zaidi yale inapita hapa. Hivyo juzi tukakuta kuna fraud, na hii fraud imeletwa na watu wamedump mchanga chini ya Saiso mari ya Cereal Board ambaye kuna cereal hizi nini ya kuweka gara kubwa za Nairobi za agriculture. Hapo ndio mahali hii mchanga imedampiwa, na hii mchanga ni mwingi sana sababu imeenda juu ya stima.
Alitueleza kuwa mama mmoja ako hospitalini kutokana na hatari za nyaya hizo. Wakazi katika eneo hilo wamefanya kila jitihada ili kujikinga kutokana na hatari, lakini juhudi zao zimeambulia patupu. Kariuki pia anaeleza vile walivyojaribu kutoa takataka ilhali zilizidi kuongezeka kutoka kwa kampuni zilizo karibu.
Zile hatari tuko nazo hapa pia ndiye njia ile watu wanapitia. Huyu mama alikuwa akienda kazini ambaye alipigwa na hiyo stima, na hakuna njia nyingine ya kupita ili ufuke uende industry area zetu viwandani. Lazima utatuka kwa vijiji inaitwa Kware, hiyo ni Kware Estate, na Kware, hiyo ni Kware Mukuru, na hii ni Mukuru kwa Njenga. Kwa hivyo tunapitia zote, tuko kwa hatari sababu hapa hakuna bridge ya hizi ati miguu watu watapita. Tumeshatandika mamiti miti ndio huwa tunapita kwa hii mtoni. Takataka imetolewa kwa ma industries zote zimeletwa upande wa chini kwetu. Ndio mahali sasa hata mimi mwenyewe nilifagia juzi. Wakati tulianza hii kazi tulifagia. Sasa hii niko na more than even 10 tons ya ile udongo, ile takataka nimeletewa na hii mtoni. So ningependa hata kama tunafanya hii usafi, hii usafi haiwezi kuwa usafi ikiwa watu wengine kwa industries wanamwaga kwa hiyo mtoni, takataka inaingilia hapo.
Aliendelea na kusema kuwa hali hii ni hatari kwani inaweza kusababisha mkurupuko wa magonjwa. Ametoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kumaliza hali hii, ikiwa ni pamoja na kuwalipa vijana wanaofanya kazi ya usafi katika eneo hilo.
Sasa hii ukweli usafi gani sisi tunafanya kusafisha ikiwa mpaka wale watoto tuko na wao hapa wameathirika na hizi ugonjwa? Kwa hivyo mimi ningependelea kama kuna hygienic ambaye mnasema mnatulipa, tusilipwe pesa ya bure. Kwa ile kitu tungependa kujua, NEMA wako wapi? Sababu mtoni imefungwa. Na si mtoni kidogo, hii hapana mtaro, hii ni river. Wako wapi hao watu ya NEMA? Tungehitaji NEMA, tungehitaji NEMIS ambaye inaongozwa na General Mohamed. Pia naye akuje huko chini ajionee ni nini inaendelea.
Wakati huo huo, Eric Ambuche na ambaye ni mwanzilishi wa kitongoji duni hicho hakuachwa nyuma, akitueleza kuwa hali katika eneo hilo imesababishwa na vifaa vya plastiki, huku akitoa wito kwa shirika la NEMA kushirikiana na wakaazi wa Mukuru kwa Njenga, kwani hali hii imekuwa hatari kwa usalama wao.
Ile janga ambalo liko hapa ni kwamba management ya plastic ndio shida kubwa, na ndio unaona hii mto wakati kunanyesha mvua kidogo ina block, na kuna mchanga pia ma developers walimwaga pale. Hiyo mchanga imechangia pakubwa kwamba mvua ikinyesha maji haina, inakosa kuflow, inarudi nyuma. Na vile mnaona ile ni shule, na hiyo ni madhara kubwa. Kwa hivyo kile tunaomba ni kwamba management ya plastic waste iangaliwe, NEMA ifanye kazi yake. Kuna ile mpangilio program ambayo marehemu Michuki alikuwa nayo ya kumanage hii mto iwe safi, haijatekelezwa mpaka wa leo. Tunataka tuone miti zikipangwa hapa. Tuko na hiyo proposal ambazo tumepatia NEMA.
Ambuche pia alisema upanzi wa miti ni jambo muhimu sana na ambalo linaweza kusaidia kupunguza mafuriko haya.